Kwako leo kweli tunaona ni ishara kubwa katika utayari wako uliotukuka ambao tunakufahamu juu ya azma yako kulea halmashauri ili ziwaletee wananchi maendeleo. Tunakushukuru sana. Kupitia maneno yako na semina hii, tunadhani imetupa wakati mwafaka, hasa tukipata matatizo katika kutafsiri hii dhana ya mapato. Tukiambiwa sisi tunaongoza mapato, ndugu waziri, tafsiri ziko nyingi 10,000 kidogo. Naomba kiwanja, si mna mapato. Niongeze hiki, si ninyi mna mapato. Tunataka hiki, si mapato. Hii ni tafsiri mbovu sana sana sana, kwa sababu budget, ndugu yangu, sio kama shopping list. Budget ina column tatu: chanzo cha mapato, umekipata, umepata hela ngapi na utazitumia kwa namna gani. Hiki chanzo lazima kiwe fanane na matumizi. Kwa hafla hii tunakushukuru sana, umeweza kutukumbusha kwamba hizi budget tunazoendeleza nazo ni cash budget, tunatumia kadri tunavyopata. Tusipopata hatuna cha kutumia. Bajeti zetu sio kihenge cha fedha ambazo kuna malundo ya mamilioni ya pesa. Ukipata tatizo hili unakwenda, hizo pesa hatuna, tunazikusanya ndipo tunazitumia. Ningependa hii dhana ieleweke nchi nzima. Halmashauri zetu zinapata matatizo katika kutafsiri bajeti yetu ni nini. Lakini pili, umetukumbusha vizuri sana kukusanya upande mmoja. Ukikusanya usipoziba mfuko hazitakuwepo. Kwa maana nyingine, kukusanya na kudhibiti mapato, na hiki mnachotuongezea leo tunakushukuru sana sana sana, kwa sababu sisi kweli ni mabingwa wa kudhibiti. Hilo linatuletea kero. Mazoea kwamba halmashauri ni migodi, mazoea kwamba halmashauri ni viwanja vya nje nje, inatuletea matatizo. Si ajabu hata mimi nilikuwa na dhana hiyo, lakini nilipoingia katika utumishi huu nakuta kwamba hakuna mahali penye upungufu wa rasilimali kama halmashauri zetu. Hizo pesa tunashindana kujaza mifuko? Hapana, tushindane kwa kutoa huduma. Kamati yako ya fedha hii ambayo unaiona mbele yako, kupitia kwako nimewashukuru mara nyingi, lakini kwako, kupitia kwako niwashukuru sana, kwa sababu hawa wajumbe wamekuwa ni imara na tofauti na ilivyozoeleka na pengine inavyodhaniwa. Kamati ya fedha sio ya marafiki, sio ya marafiki wa meya, ni ya marafiki wa wananchi. Yule mheshimiwa yule tumetoka kata moja na tumeazimia ile kata isigawiwe, tukachuana, lakini kwa kujali huduma kwa wananchi kamteua aingie kwenye kamati ya fedha. Katika urahisi huyu ningemdhoofisha sana, ningemchimbia visa katika kata yake, lakini kasema wewe ni mshindani wangu mkubwa, njoo hapa. Mheshimiwa aliyefuatana naye pale nyuma yake, nilishindana naye katika kinyang'anyiro cha umea. Ilikuwa ni wakati wangu kumshughulikia, lakini nikasema hapana, njoo. Yule mwingine meza mbele kule anawania sana unaibu. Ningekuwa na hila mbaya za ubinafsi, ningedhani huyu akitaka unaibu si atakuja umea, ningemdidimiza. Kwangu uchaguzi ni huduma kwa wananchi. Na kikubwa zaidi mheshimiwa, inatupa matatizo pale tunapoona matakwa yetu binafsi yanakwenda kugharimu akili yetu ya kuhudumia wananchi. Hatutaondoka katika hii barabara ya kuwahudumia wananchi, labda Mwenyezi Mungu atutoe, kwa sababu Katika hiki hakuna kilicho bahati mbaya sana kama tunakusanya tunakuwa wazembe. Nikuhakikishie kwetu huduma kwa wananchi inakuja kwanza, maslahi binafsi hayaji hata kabisa. Ninyi mnasema huduma, maslahi binafsi yanakuja baadaye, hayaji kwanza. Sisi kipaumbele cha kwanza huduma kwa wananchi, cha pili huduma kwa wananchi, cha tatu huduma kwa wananchi, mpaka cha tano. Mimi hapa ni mmoja wapo waliofaidi sana na misingi ya elimu. Nitakuwa ni mchoyo kama sijaweka akili yangu kuwasaidia watu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa uongozi wako madhubuti. Uzidi kutupa dira katika kuongoza halmashauri zetu, na tutakuahidi kwamba tutasimama imara. Kwetu tukuahidi kila jungu moja darasa moja. Tukisikia jungu moja darasa moja. Hayo ndio majibu yetu. Hayo ndiyo majibu yetu. Jungu moja darasa moja. Jungu moja darasa moja. Hivi ninavyokuambia hivi, katika bajeti ambayo kamati ya fedha, kamati ya elimu, uchumi na afya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Chibago, tuna hata ziada ya madarasa 10 endapo idadi ya wanafunzi watakaofaulu itazidi. Kwa hiyo sisi tunaanza kufikiria kwenye nini? Kwenye ziada ya madarasa. Upungufu wa madarasa ya shule za msingi tunaukabili vilivyo, na hicho ndio kipaumbele chetu nambari 1. Kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, waandishi wa habari ni watu muhimu sana. Maoni yangu kwao, fanyeni uchunguzi. Fanyeni uchunguzi. Tupime kwa kiwango cha huduma kwa wananchi. Kwenu la muhimu zaidi iwe ni kilio cha wananchi walioshindwa kupatiwa madarasa, walioshindwa kupatiwa maji. Maoni mengine kwetu tunaona ni kachumbari. Tunayakaribisha, lakini hatutayapotezea usingizi wetu. Hatutapoteza muda wetu. Tunakuahidi kila ukisikia kuna jungu Dodoma, ujue kuna darasa limeongezeka. Hii tunakuahidi. Kila jungu darasa moja. Na hii iwe ndio kauli ya mheshimiwa wajumbe wa kamati ya fedha. Majibu yetu kwa majungu, tusiende kulumbana. Tuige taswira ya Mtukufu Rais. Hapa ni nini? Hapa kazi tu. Kuanzisha gazeti ni gumu? Si rahisi tu. Nataka tuanzishe magazeti kwa ajili ya kujibu majungu? Hapana, sisi majibu ya majungu kwenye nini? Kwenye madarasa. Na hicho ndio tupime nacho. Ningependa kukushukuru sana, chini ya uongozi wako tunaona tunapata faraja kubwa sana. Hapa Dodoma, nikukumbushe kama ulivyotuasa katika moja ya hafla, kipa katoka. Kwa wingi wa fedha tulizo nazo, Mungu atupe nini? Kipa kafanya nini? Kipa katoka na wewe una mpira mguuni. Si unafunga goli? Si unafunga goli? Sasa ukipata penalty, penalty iliyoweza kushinda rekodi kubwa iliyotoka ikawa mpira wa kurusha. Kushindwa kutimiza hivi sawa sawa na mtu amepata penalty akashindwa kufunga penalty mpaka ikawa mpira wa kurusha. Sio goal kick kurusha, hapana. Sisi penalty tutafunga kwa sababu kipa ametoka. Nakushukuru sana, asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.